Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tunasonga mbele. Familia ya mwanamke aliyeaga dunia baada ya kurushwa nje ya matatu kwenye barabara ya Thika Super Highway inalilia haki. Inasemekana mwanamke huyo alirushwa nje ya matatu hiyo ya chama cha ushirika cha Memba mnamo siku ya Jumamosi kufuatia mzozo wa nauli. Kwingineko, familia moja huko Migori inataka kufahamishwa kilichosababisha kifo cha jamaa wao. Mwanamke huyo wa umri wa miaka 21 anadaiwa kuzirai alipokuwa akihudumu kwenye duka moja la rejareja na akapelekwa hospitalini saa kadhaa baadaye.
Kifo cha dada yao kimeacha sio tu machungu bali pia maswali mengi kuliko majibu kwa familia hii. Judy Wanjiku mwenye umri wa miaka 26 ambaye alikuwa akihudumu katika benki moja hapa nchini alidaiwa kurushwa kutoka matatu ya chama cha matatu cha Memba iliyokuwa safarini wiki iliyopita karibu na kituo cha polisi cha Juja. Imesemekana wahudumu wa gari hilo walimtoza Wanjiku shilingi 400 kutoka eneo la Kenyatta Road hadi Mwea ambapo alikuwa akielekea, kiasi cha nauli ambacho ni cha juu kuliko jinsi ilivyo kawaida.
That yesterday in the evening she was taken to Thika Level 5 hospital while complaining of a headache. But on arrival she was pronounced dead.
Katika kaunti ya Migori, familia ya Livi Akinyi Omolo ambaye ni mhudumu wa duka la jumla la Zamzam sana tafuta majibu kufuatia kifo cha jamaa yao. Kulingana na kakae mwende zake Calvin Suching, dadaye Livi alizirai alipokuwa kazini na kupelekwa hospitalini saa 8 baadaye.
We established that my loving sister who was working in Zamzam supermarket collapsed in the supermarket and the body was taken to the mortuary. So they didn't even report the case to the police.
Msimamizi wa duka la jumla la Zamzam Romo amesema walichukua muda mrefu kumfanyia huduma za kwanza kabla ya kumpeleka hospitalini. Dr. Onyango Matthew Sosonga ambaye alikuwa wa kwanza kumshughulikia Akinyi alisema alifikishwa hospitalini na wenzake mwendo wa saa 7 na dakika 10 alasiri na akafariki dakika 5 baadaye. Hatimaye wakazi wa sehemu ya shambani kaunti ya Isiolo wametoa makataa ya wiki 2 kwa maafisa kukamilisha uchunguzi kuhusiana na hali iliyosababisha kifo cha msichana wa umri wa miaka 12 mwenye akili Tahira. Mwili wa msichana huyo ulipatikana umetupwa karibu na daraja. Kulingana na wakazi wa sehemu hiyo, mtoto huyo huenda alinajisiwa kabla ya kunyongwa.
Kuuliza majirani wakasema kuanzia saa 8 ndio waliona mara ya mwisho. Kuanzia saa hiyo sijaona mtoto. Kuamkia tena Ijumaa nikaenda kusurura surura kutafuta tafuta mtoto mpaka nikaenda kuchukua hata OB kwa polisi. Sasa leo tena ilikuwa niende kwa watu wa maredio, lakini uzuri tu nimepitia pitia tu hapa hivi na mzee yangu. Mzee kuniambia ndio hivi viatu, mimi niliangukia hapa hivi.
Ati chini kwa chini.